E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Tuko hapa na mwanadada Zuchu. Kuna video bwana hapa ambayo Zuchu ameweza kuiposti akiwa katika harakati za kupromoti ngoma yake ya Antena. Ngoma ambayo inafanya vizuri kweli kweli. Sasa hapa hii video bwana, hebu nadhani tuiangalie hapo.
Eh. Zu. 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 Njoo. Njoo bwana. Njoo dakika moja nikwambie, dakika moja.
Niache bana we.
Unadharau eh? Dakika
Niache.
Zu.
Kuringa ndo kazi ya mwanamke.
Nitakukomesha. Najua dawa yako, najua cha nitakukomesha nakwambia.
Ai, baba. Ushankomesha mara ngapi mpaka leo hiyo ya kwanza? Ai. Iko ndo cha kuniitia.
Dawa yako hii.
Hiyo ndo dawa yangu.
Ya.
Ai.
Haujui.
Baba zima.
Wewe unaujua mdundo?
Mkulima.
Huo mdundo wa Pablo.
Karne hii.
Pablo ukigusa biti nashtuka, na kichwani shani ya chupa.
Eh. Zu. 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 Njoo. Njoo bwana. Njoo dakika moja nikwambie, dakika moja.
Niache bana we.
Unadharau eh? Dakika
Niache.
Zu.
Kuringa ndo kazi ya mwanamke.
Nitakukomesha. Najua dawa yako, najua cha nitakukomesha nakwambia.
Ai, baba. Ushankomesha mara ngapi mpaka leo hiyo ya kwanza? Ai. Iko ndo cha kuniitia.
Dawa yako hii.
Hiyo ndo dawa yangu.
Ya.
Ai.
Haujui.
Baba zima.
Wewe unaujua mdundo? Huo mdundo wa Pablo.
Mkulima. Karne hii.
Pablo ukigusa biti nashtuka.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, akaja tu akaandika kwamba uani kwa mzee Ndonde. Akamtagi hapa Montana Momo. Ndo huyo jamaa ambao anacheza naye hapo. Sasa hapa Test Chocolate akaja akasema noma sana. Akaja akasema kwamba Montana akaja akasema kumbe dawa yako mingoma ya Pablo tu, tajiri Zuchu. Akaja akasema kwamba kubwa sana mzee wangu, kwa sababu kwamba umemuweza ise, kwa sababu kwamba Zuchu ni mburudishaji mzuri sana. Kuangalia tu unavyocheza mtu anaenjoy. Woi, anasema you deserve mambo mazuri bwana. Yeye akaja akasema uongo huo, kwa sababu kwamba kabisa she deserves it. Hauwezi choka kumtazama, kwa sababu kwamba type kweli mzee kipara, kwa sababu kwamba na sauti yake anapoongea kawaida anapenda sana, kwa sababu kwamba Bongo Movies calling. Zuchu akaja akacheka tu na nini. By the way huyu ni Waida, yule ndugu yake na ndugu yake na Zuchu, kitu kama hicho. Sasa kwamba wanawake wanene muwe mnaiti kwamba muwe mnaanika chupi zenu ndani. Leo kuna sehemu nimeikwapua, nilijua ni jaketi. Sasa kwamba tukiwaambia Zuchu is the queen of music, msibishane. Sasa hata queen of content basi, maana the creativity, the queen dance, kila kitu cheki kipo safi Pablo. Huyu akaja akasema pia kwamba yes, huyu dada kipota bosana, kwa sababu kwamba sana tu walai waliosema atafute kalio sahihi, kila mtu anamsifu kamwili kake kazuri yani. Kwa sababu kwamba mimi kiukweli makalio makubwa hata sifagilii, hivyo vipota bondara ndefu huwa ni vya moto sana. Huyu akaja akasema pia kwamba umeona watu wanaojua madini, kwa sababu kwamba noma sana, mademu wenye makalio makubwa hawanaga akili. Kwa sababu kwamba mimi simo kwenye ligi ya akili, ila kimsingi makalio makubwa ni for show off mtaani, ila kwa bedi shida hizo.
Kwa sababu kwamba na wengi ni wachafu kaka. Wewe ongea, usiogope. Kwa sababu kwamba miili yao inahitaji uangalizi wa karibu sana. Kwa sababu kwamba kuba babake imeenda hiyo. Kwa sababu kwamba huyo dada ana hiko kishepu kidogodogo, yani ni moto. Kwa sababu kwamba Zuchu napenda sana miguu yako na tupaja twako. Kwa sababu kwamba na antena tunaipenda. Yakasa pia kwamba imekaa sexy sana. Ila Simba anafaidi jamani. Yakasa pia kwamba utakufa vibaya kenge wewe. Kwa sababu kwamba noma sana ise. Hii ni noma sana hii. Best girl of all time in Africa. Kwa sababu kwamba Afrika ya makalioni labda. Kwa sababu kwamba cheki huyu mjinga. Kwa sababu kwamba hapana. Kwa sababu kwamba Zuchu ana sauti nzuri sana mashallah. Yakasa pia kwamba dawa yako ni Pablo. Yakasa kwamba huyu Zuchu ni fundi kimziki. Kucheza mbunifu sana. Wakulima tunafurahi. Yani nyimbo kali hadi nyanya inapanda bei. Huyu akasema pia kwamba maliza na hawa kwamba maliza na hawa utwambie mimi na mama chanja lini. Huyu akasema pia kwamba shapa kazi eti shapa kazi kipenzi changu. Hawatakuweza. Kinaonyesha kwamba chapa kazi. Sasa kwamba ila Zuchu jinsi ambavyo anatabasamu mimi kiukweli nasikia raha. Anyway, always she is the reason I love this song. Kwa sababu kwamba Zuchu deserves a respect button. Kwa sababu kwamba Ramata hataki mwigizaji mwingine jamani. Yakasema pia kwamba idea created by Zuchu. Yakasema pia kwamba msanii wetu harafu wifi yetu kwenye 1 na 2. Akasema kwamba vishavu vimeshaanza kunona. Ila umependeza sana Zuchu. Kwa sababu kwamba sijui wataweza. Kwa sababu kwamba mtu yuko hoi. Kwa Dadake Mondi hawezi kwamba Mondi hawezi kukutupa. Anasema Zuchu wewe ni hatari. Kwa sababu kwamba Zuchu always akaweka emoji za moto. Sasa kwamba umetisha sana mwaya. Nimezoom sana labda nitaona picha ila wapi. Kwa sababu kwamba vile vitoto vya jirani kule vinafurahi kumuona Zuchu live. Akaja akasema kwamba kama mnafukuza makunguru vile. Kwa sababu kwamba anaona watoto kule wanachungulia tu. Zuchu yuko natural sana. That's why ana hit na kufanikiwa kwenye mziki. Akasema kwamba Montana Momo mzee Ndonde umetisha sana mzee, mpangaji wangu. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu mbona kama ana kitambi. Kwa sababu kwamba Zuchu ni mke wa kuoa kabisa. Kwa sababu kwamba hawa oa brother nipate wifi. Kwa sababu kwamba kwa ninavyompenda Zuchu hata mahari ya milioni 50 niko tayari kuitoa. Huyu akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Sijani Island Culture tunajivunia. Kwa sababu kwamba anasema wanyoshe queen. Kwa sababu kwamba huyu dada akakupa nini? Maana unampenda sana. Kila post na kuona upo na comment. Huyu akasema pia kwamba anakosha sana vibe kwenye challenge zake. Akasema pia kwamba umetisha sana kwa sababu kwamba hakuna dada Mondi hawezi kukutupa. Anasema Zuchu wewe ni hatari. Sasa kwamba tena akaweke emoji za kunyosha mikono juu.